Vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu Allahu kulla laylatin ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir fayaqulu man yad'uni faastajibu lahu man yas'aluni fa'utihi man yastaghfiruni faaghfiru lahu. Hadithi hii inatueleza Mtume anasema yanzilu rabbuna kulla laila, Mola wetu kila usiku, kila usiku unaopitia ulimwenguni huteremka ila samai dunia, mpaka kwenye uwingu wa dunia, yani anakuja karibu sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muda gani usiku huo? Hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, yani masaa yanayoelekea kumalizikia, kuendelea, yani kukaribia kumalizikia usiku. Allah huja katika uwingu wa dunia akazungumza na waja wake, anatenga muda kuwa faragha na waja wake na marafiki zake na vipenzi vyake. Allah anauliza, man yad'uni, nani yuko macho azungumze na mimi, anieleze, aliombe anachotaka mimi nitamjibu. Man yasaluni fauti, nani ana haja aseme nitampa. Man yastaghfiruni faaghfiru lahu, nani ataniomba msamaha nimsamehe mimi. Huo ni muda maalum Allah ameutenga awe khalwa na waja wake. Na si maana muda mwingine Mwenyezi Mungu asikize maombi ya watu, la, lakini huu ni muda maalum, ikhtisas kwa waja wake maalum. Na ndio Mwenyezi Mungu akawaeleza ndani ya surati Dhariyat, na hawa wenyewe huwa hawalali, wanaujua huo muda. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Huu muda hawawezi kulala, hawana usingizi kabisa. Ni muda ambao Mwenyezi Mungu huwa na waja wake na marafiki zake na kanao. Na utaona a'ta Allahu aqwama alkirama fi al-layli anwa' alkaramat, Mwenyezi Mungu aliwafanyia mambo mengi makubwa mazuri kweli kweli watu mbalimbali, mambo katika masaa ya usiku. Mwenyezi Mungu aliwafanyia mambo makubwa baadhi ya watu, mabwana wakubwa katika masaa ya usiku. Mathalan, ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha Nabii Musa alayhi salatu wassalam wakati alikwenda kukabidhiwa Taurat, na hakuna zawadi iliyokubwa kama maneno ya Allah, kitabu. Mwenyezi Mungu alikutana naye masaa ya usiku na akamkabidhi Taurat masaa usiku. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Allah ameagana Nabii Musa siku 30 afunge, akikamilisha aje katika Jabal Tur munajat, kuzungumza na Allah. Mwenyezi Mungu amkabidhi zawadi aliyomwahidi, akaongezewa na siku 10, kakamilika siku 40. Nabii Musa akenda akakabidhiwa Taurat masaa ya usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia inna anzalnahu fi lailatil qadr. Qur'ani a'zam kutub samawiya, katika vitabu vilivyo bora mbinguni ni Qur'an. Qur'ani Allah anasema ameiteremsha usiku, inna anzalnahu fi lailatil mubaraka, usiku wenye baraka. Qur'ani iliteremshwa jumlatan wahida min al-lawh al-mahfuz ila bait al-izza fi as-sama'i ad-dunya. Kwa hivyo mambo mengi Mwenyezi Mungu anayoyafanya kwa waja wake huwa ni muda wa usiku. Hata baadhi ya manabii aliwaokoa na watu wake katika masaa ya usiku. Sayyidina Musa katika surati Ad-Dukhan, Mwenyezi Mungu anamwambia wa an asri biibadi layla innakum muttabaun. Sayyidina Lut alayhi salam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, masaa ya usiku utoke na watu wako.
Kwa hivyo usiku ni wakati muhimu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, alaikum bidulja, mnapotaka kusafiri jaribuni msafiri usiku, fa innal ardha tutwa billayl, kwa sababu safari ya usiku machofu yake ni kidogo, ardhi hukunjwa ikawa fupi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio maneno yangu. Mtume anasema unaposafiri usiku, ile safari inakuwa nyepesi na yale masafa pia hutayaona marefu sana, kwa sababu kuna siri katika ule usiku. Al-ardh tutwa bil-layl. Hii ndio siri ya Allah subhanahu wa ta'ala kipanga safari, asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Nukta nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la safari, lengo kubwa hii safari ni aende kukutana naye, afike katika mbingu anapotakiwa. Lakini tumeona safari imefanywa ndefu kweli kweli, mzunguko mrefu, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Safari imeanzia Makka mpaka Palestine, safari ndefu kweli kweli, alafu tena itokea hapa mpaka mbinguni. Lima lam tabda min al-masjid al-haram ila sidrat al-muntaha mubasharatan, kwa nini hii safari isianzie Makka moja kwa moja mpaka Sidrat al-Muntaha? Ya nini safari hii iwe na urefu wa mbali kweli kweli? Mtume atoke tena hiyo safari kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, Makureishi wanakwenda siku 40, ni mwezi mzima, safari ndefu kweli kweli. Sio kweli kuna safari ndogo, safari ndefu. Alafu tena mpaka mbingu saba. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asirahisishe hii safari ikawa ni moja kwa moja tu kutoka nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka juu? Na hilo rahisi, Mwenyezi Mungu alimnyanyua Nabii Isa moja kwa moja akaenda mbinguni. Nabii Idris alayhi salam, inni mutawaffika wa rafi'uka ilay. Na kwa nini haikutokea hivyo? An yurfa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila samawati al-ula. Hapa kuna hikma kubwa ndugu zangu Waislamu. Hikma ambayo iko hapa, narji'u ila tarikhi alqadim, inabidi turudi historia ya nyuma sana tupate hikma yake. Dhallat an-nubuwatu dahran tiwalan waqfun ala bani Israil. Utumi ni cheo kikubwa sana. Mwanadamu anapochaguliwa kuwa ni mtumi amepewa cheo kikubwa kweli kweli, yani sawa kwamba ni balozi baina mbingu na ardhi, yani yeye ni balozi baina Mwenyezi Mungu na wanadamu. Ni cheo kikubwa kweli kweli. Angalia heshima mtu anapochaguliwa na nchi kuwa ni balozi wa nchi ile, anavyoheshimika kwenye nchi nyingine. Sasa awe ni safiru baina khaliq al-kawn wal bashar, balozi ambaye anamwakilisha Allah kwa wanadamu. Na cheo cha utumi hachaguliwi na wanadamu, sio bai'a au intikhabi inayofanyika kama hivi tunaona nchi hufanya uchaguzi akachaguliwa rais kwa kura za watu, na rais yule baadaye anamchagua mtu awe waziri, anamchagua mtu awe balozi. La, inna Allaha yastafi, Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua bila nas bila almalaika wa bila nas rusulan. Anachagua awe ni Jibril, amechaguliwa na Allah wadhifa wake, au mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu nyuma, tangu zamani, kuanzia Sayyidina Ibrahim, tumwache Adam alayhi salam, tumwache Nuh alayhi salam, tumwache Shith, alafu Idris, tumwache Hud na Saleh, tuje kwa Sayyidina Ibrahim na Nabii Lut alayhi salam, tuje kwa Sayyidina Ibrahim. Kuanzia hapa mpaka ufike kwa Sayyidina Isa ibn Maryam ni cheni ndefu kweli kweli, miaka qurun adida, yani karne nyingi zimepita. Hii miaka yote, karne hizi zote, ule utumi na cheo hiki kiliganda kwa Bani Israili.
Yani ulama katika kueleza wanasema dhallat waqfan ala Bani Israil, kama vile kitu kikiwa ni wakfu, msaafu ukiwa ni wakfu ndani ya msikiti huwa hautoki, hauruhusiki, yani kwa kanuni na nidhamu kwamba utoki pale nje ile eneo, ni wakfu, utakana upatikane pale wakati wote. Sasa kile cheo cha utume ilikuwa ni wakfu na ala Bani Israil, kimebaki kwa Bani Israil, manabii wote ukianzia Sayyidina Ibrahim, kuanzia hapo Ishaq, alafu Yaqub, silsila yote mpaka kina Musa, Suleiman, Daud, Zakaria, Yahya, Ilyasa, Dhulkifl, Yunus, manabii wengi sana, hata wengine hawajulikani maskini, ilikuwa ni wao. Wa Baitul Maqdis mahbatul wahyi wa mashraqu anwarihi fil ard. Alafu Masjid al-Aqsa ile Baitul Maqdis ndio ilikuwa mahbatul wahyi, ndio sehemu inateremka wahi wa hawa manabii. Manabii wote waliishi maeneo ya ardhi al-muqaddasa, ardhi ya Sham, sehemu ya Masjid al-Aqsa inaitwa ardhi iliyo takatifu, ardhu al-muqaddasa allati barakna hawlahu. Hakuna sehemu iliyo na baraka na khairi iliyo tukufu kama sehemu hii, mali'atan bimaqabir al-anbiya. Hii ardhi imejaa makaburi ya manabii, imejaa makaburi ya manabii. Sababu manabii wengi wameishi maeneo hayo, wamekufa huko. Sayyidina Ibrahim amezikwa maeneo hayo, Sayyidina Ishaq, Sayyidina Yaqub, Sayyidina Yusuf alayhi salam, Sayyidina Suleiman, Daud, Sayyidina Zakaria, Sayyidina Yahya, Sayyidina Yunus alayhi salam. Manabii wengi ndio sehemu waliotembea Sayyidina Harun. Sasa unabii ulikuwa kwa Bani Israili kwa muda mrefu sana, na sehemu hii ndio ilikuwa mahbatul wahi, wahi unateremka sehemu hii, na mahali panateremka wahi ni mahala penye kheri kubwa sana, mahali panateremka wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Bani Israil walifanya jambo moja la makosa sana, ahdaru karamat alwahy wa asqatu ahkam as-samaa, walidharau ile neema ya cheo cha unabii na neema ya wahi, wakaanza kuzipuza sheria za Mwenyezi Mungu, kudharau na vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakawa wanabadilisha maneno ndani ya Taurat, wanageuza, yuharifuna alkalima an mawadhi'i, na amri za Mwenyezi Mungu hawaziheshimu. Jaat bihim la'natullah. Mwenyezi Mungu alipoona hawa wamekuwa hivi, na siku zote usipoishukuru neema Mwenyezi Mungu anaiondoa. La in shakartum la azidannakum, ukishukuru ile neema inabaki na unazidishiwa, kinyume ukikufuru inaondoka ile neema. Kwa hivyo walipokosa adabu na Mwenyezi Mungu, walipokuwa hawamtambui al-Mun'im anayeteremsha neema ile, Bani Israila walifika mahali wakawa wanajiita sha'bullahi al-mukhtar. Mayahudi wanajiita kwamba ni taifa la Mwenyezi Mungu lililochaguliwa, yani kizazi kitakatifu, sha'bullahi al-mukhtar. Bali ndani ya Qur'ani wamezungumza maneno makubwa zaidi, wanasema nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Ukiangalia yale mambo yaliyokuweko na waliofanyiwa, yani ni makosa, lakini wamefikia mahali waseme hivyo. Bani Israila wanasafiri na Nabii Musa, hawana chakula, hakuna miji huko. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Wanasafiri katika jangwa ya Sina, hakuna chakula. Nabii Musa akamwambia hiyo si shida, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Wakawa wanateremshiwa manna na salwa, asali safi na nyama ya ndege ambayo tena haitengenezwi na mwanadamu. Hiki chakula hakipikwi na mtu, min Allahi subhana, chakula kinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hebu fikiria, Mwenyezi Mungu akulishe chakula wewe, anakuletea chakula kinateremka ajili yako, ni neema kiasi gani? Bani Israila hakuna maji ya kunywa. Unajua Mwenyezi Mungu anawafanyia nini? Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqul idrib bi'asaka alhajar Fanfajarat minhu 12 aina. Nabii Musa anapiga jiwe linatoa maji matamu kabisa, jiwe la kawaida. Nabii Musa anapolipiga na fimbo yake, Mwenyezi Mungu piga hili jiwe, hapa kuna maji ndani, ajili ya watu wasipate tabu. Wanakulwa, wanasafiri safari ya mwendo mrefu, jua kali. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Wadhallalna alaihim alghamam. Mwenyezi Mungu analeta wingu linawafunika, ndio mwavuli wao. Ghamam, wingu linawafuata wao kuwafunika na jua wasiumie. Ujeuri wao walifikia wakasema, nahnu abnaullah wa ahibbao. Basi kama ni vipenzi wa Allah, ilikuwa wamheshimu Allah aliyewachagua akawafanyia yote, lakini walikosa heshima na wahi na sheria za Allah. Mwenyezi Mungu akawalani na Allah aliwalipiza alilolifanya, wamebaki na machungu mpaka kiyama. Walimkosea Mwenyezi Mungu adabu na kutoheshimu sheria zake, Mwenyezi Mungu akawafanyia moja mpaka leo hawalisahau. Allah subhanahu wa ta'ala qarrara at-tahwila anhum an-nubuwata ila al-abad. Mwenyezi Mungu aliwaambia sasa, na nyinyi mtatamani nabii, cheo cha nabii hamtakiona tena mpaka kiyama kitasimama. Na ndio hapa ikaja risalatul Muhammadiyya. Allah subhanahu wa ta'ala akauleta utumi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa ni khatamul nabiyyin. Khalas, Mwenyezi Mungu akafunga chapter ile ya risala, Mtume akawa ndiye nabii wa mwisho, na risala yake ikawa ni risalatul khalida. Kitabu chake ndio kitabaki mpaka milele, hakuna kitabu kingine, hakuna nabii mwingine. Hili alilolifanya Allah subhanahu wa ta'ala lilikuwa jambo kubwa sana kwa Mayahudi. Nyoyo zao ziliungua kweli, walisikia uchungu ajabu, ikawa ni sababu daahum ila musaraati biinkarihi, na wao wakalipiza kisasi na chuki kwamba hatutamwamini huyu, twajua ni mtume kweli na sifa zake zimo ndani ya vitabu vyetu, lakini maadamu cheo hiki alipewa huyu, hatuna haja naye na hatumwamini. Na wakapanga mbinu namna gani watammaliza wamuue. Walikataa kumwamini Mtume sallam hasadan min indi anfusihim, huhasidi tu. Allah subhanahu wa ta'ala alilowafanyia, alihamisha cheo cha utumi min dhurriyati Ishaqa ila dhurriyati Ismail. Kile cheo alikitoa kwa mlango wa Ishaq kapelekewa Ismail, na ndio hapo ndio waliumwa kweli kweli. Wao hawamtaki Ismail, hawampendi Ismail. Mwenyezi Mungu akachukua cheo ambacho ni kikubwa ndio akapewa Ismail, akawa bora kuliko wengine wote. Ndio chuki ya Mayahudi mpaka leo na Uislamu, na chuki hiyo haina mwisho, ndugu zangu Waislamu. Adawatun qaima ila qiyam saa. Hakuna kitu kinachochukiwa na moyo wa Myahudi kama Uislamu, na hakuna mtu anayemchukia Myahudi kama Mwarabu. Kuna bwana mmoja katika wanazuoni anasema, alisema ni hadith, anasema ma khala yahudiyani bimuslimin illa fakkara fi qatlihi. Ma khala yahudiyani bimuslim, hawatatokea Mayahudi wawili wako mahali wao, kisha kuna Muislamu kando yake, raha yote inawamalizikia, watapanga njama ya kumua yule Muislamu. Yani haiwezekani wakae mahali kuna Muislamu. Mayahudi wawili wakiwa mahali hiyo sehemu hawana raha maadamu kuna Muislamu. Raha yao ni mpaka wahakikisha wamemuua yule. Na ndivyo ilivyo uadui, sababu chuki kubwa inarudi huko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Bi'sama ishtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadabin walilkafirina adhabun muhin. Allah na yeye anasema wajue walilolifanya, kuacha imani ya haki, wachague ukafiri, baghyan, uhasidi tu. Yani mtu aamue awe kafiri, akatae haki na Uislamu, imani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya chuki la mtu. Allah anasema hawa walilolifanya, Uchungu wao ni kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu aliyunazil Allahu min fadlihi ala man yasha min ibadi, atampaje utume Muhammad? Cheo kikubwa kama hiki atapewaje Arabi? Kwa nini? Kwa nini yende?